Alhamdulillah, iko leo ile saa, na pia wamepima kwa kilo. Wanaoviona wamekhtalifiana katika kilo, kwa sababu kila chakula kina kilo tofauti ikiwa kitatiwa katika chombo. Kuna tofauti baina ya kupima kwa kilo na kutia kwenye chombo. Kwa mfano, asali ukiitia kwenye debe la lita 5 kisha ukatia debe la lita 5 maji, itakuwa uzito wake sawa? Kiwango ni kile kile, lita 5 na lita 5, lakini asali ni nzito zaidi kuliko maji, si mwanielewa nazungumzia? Lakini chombo ni kile kile kimoja, isipokuwa kwa sababu maji ni mepesi, huwezi kufanya uzito wake sawa sawa na asali. Ama nikwambie hivi, tia lami kwenye geleni ya lita 5 kisha utie maji kwenye geleni ya lita 5, ipi itakuwa nzito? Kuna wengine wanaochezewa yale maswali ya skuli, kilo moja ya manyoya na kilo 1 ya mtele, ipi nzito? Ah, mimi sizungumzii hizo, nazungumzia kikweli. Ukitia lami kwenye lita 5 kisha utie maji kwenye lita 5, ipi itakuwa nzito? Lami itakuwa nzito. Sasa ndio mfano wake katika hili jambo la saa. Tende uzito wake uko tofauti na ngano. Uweke tende kwa mfano kwenye saa ile ile saa, uweke tende, kisha uchukue saa ile ile utie kwa mfano shairi. Ukiipima kwenye kilo, ile tende itakuwa na kilo zaidi. Sasa hapa ndio maana ukasikia wanaovyuoni wengine wanasema ni kilo 2.5, wengine wanasema kilo 3, yategemea alipima na nini pale. Umeelewa vizuri? Lakini ukipima kwenye kilo 2.5 mpaka kilo 3, hiyo bila shaka umefika ile saa, bila shaka umefika ile saa ya kitu chochote kile, sababu aslan ilikuwa haipimwi na kilo, yapimwa na kile chombo ambacho umeeleza, saa nabawi.